Duniani ilifanyika katika maeneo mbalimbali nchini huku suala la unyanyapaa na ukosefu wa usawa kati ya walio na ulemavu na wasio na ulemavu ukijitokeza. Katika kaunti ya Nairobi, maadhimisho hayo yalifanyika katika eneo bunge la Dagoretti. Mbunge wa eneo hilo John Kiarie akisema kuwa licha ya taifa la Kenya kuwa na miswada bora inayohusiana na wale walio na ulemavu, utekelezaji wa miswada hii hauridhishi. Kwingineko katika kaunti ya Pokot Magharibi, waziri wa Leba Florence Bore amesema kuwa wizara yake itashughulikia swala la unyanyapaa miongoni mwa walemavu kote nchini kama njia mojawapo ya kuleta usawa miongoni mwa walio na ulemavu na wasio na ulemavu.
Fundamental issues that the people with disability are facing. Key among them is identification and registration. You find that there is a big number of people with disabilities who are not registered, who are not identified, and as such are not recognized even by the People with Disabilities Council, and so they are not able to benefit from many programs that are made for people with disability. Another challenge is, of course, when there is an economic downturn, like we are experiencing now, when there is an economic recession, just as it is going to hit hard in many homes, you can imagine that it's going to hit harder in homes that are led by people with disability, or homes that have a special needs child, or homes that are probably having to interact with people living with disability, because the needs are special. And so when things take a downturn, they are the ones who suffer most. So this
Ministry, in collaboration with the Kenya National Bureau of Statistics and organizations of and for persons with disabilities, among other stakeholders, also support needs assessment of persons with disabilities and their primary caregivers. The main objective of the assessment is to provide evidence on the met and unmet support needs of diverse persons with disabilities and their family members to inform them of the design of inclusive social protection schemes. My ministry will work with partners to implement the various recommendations in the report.